Tanzania ni nchi ya amani. Tanzania ni nchi ya amani. Ila kwa sasa hivi Tanzania haina amani tena. Haina amani. Watu wanalia, wamama wanalia, wababa wanalia, watoto wanalia. Ile amani tuliyokuwa tumezoea kuwa nayo Tanzania sasa hivi imetoweka. Imetoweka. Kila mahali ni msiba, maisha magumu, watu wanaishi kwa kuhangaika, si mama mboga, si wafanyabiashara, si wanasiasa, si kampuni, sio yani kila mahali ni watu wanalia, watu wanalia. Kumekuwa kugumu kila mahali, kila mahali. Wamama wanalia, wanaishi maisha magumu, maisha ya kuhangaika. Wengine wanateseka, wanaishi maisha ya kuonewa, mtu anadhulumiwa, watu wanatekwa, watu wanauawa, watu wanachinjwa kama wanyama. Tanzania, Tanzania, Tanzania imefikia hali ya design hiyo. Tanzania imefika mahali mpaka serikali inavamia kanisa. Nchi ya Tanzania imefika mahali serikali inavamia kanisa. Yaani serikali inavamia kanisa, inaacha shughuli za kutafuta wauaji, inaacha shughuli za kutafuta majambazi, inaacha shughuli ya kupigana na rushwa, inaacha shughuli ya kutetea haki za binadamu. Serikali yenyewe inatesa binadamu, serikali yenyewe inanyanyasa wananchi. Wananchi hawapati haki tena, hakuna uhuru wa kuongea, hakuna uhuru wa kuongea. Serikali, yaani nguvu ya kwenda kuvamia kanisa usiku wa saa 5 kuelekea saa 6 za usiku na magari ya tear gas na mabomu ya tear gas na magari ya maji ya kuwasha na maskari defender tatu zimejaa maskari, ni kama vile wanakwenda kukamata jambazi. Hizo nguvu wanazo, hizo nguvu wanazo, na wanakwenda kuvamia kanisa tu, kuzunguka kanisa tu, kuzuia ibada kanisani tu, kupiga watu kanisani, kutupa tear gas kanisani, lakini nguvu ya kukamata watekaji hawana, nguvu ya kukamata wauaji hawana, ila nguvu ya kuvamia kanisa wanayo, nguvu ya kufanya fujo kanisani wanayo, nguvu ya kukamata watu na kwenda kuwafungia kwenye vituo vya polisi wanayo. Ila watekaji mbona hawapatikani? Mbona watekaji hawatafutwi? Hilo ndo swali langu. Nimekaa najiuliza kwamba nguvu ya kuvamia kanisa la Gwajima, nguvu ya kufanya fujo kwenye kanisa la Gwajima, nguvu ya kutupa tear gas kwenye kanisa la Gwajima, nguvu ya kukamata watu kwenye kanisa la Gwajima, hiyo nguvu mnayo, lakini nguvu ya kutafuta watekaji haipo. Ama watekaji ndio ninyi serikali wenyewe, ama watekaji ndio ninyi wenyewe polisi wenyewe. Kwa sababu kama nguvu na ujasiri wa kuingia kanisani na kukamata watu na kuwapeleka vituo vya polisi kuwafungia na kurusha tear gas ndani ya kanisa na askari defender tatu zote zimejaa maaskari, kama hiyo nguvu mnayo, mbona nguvu ya kukamata wauaji watu? Kwa nini watu wanapotea? Kwa nini watu wanauawa? Kwa nini watu wanatekwa? Mbona watekaji hawapatikani? Mbona hawapatikani? Ila nguvu ya kukamata watu kwenye kanisa mnayo. Hayo ni maswali najiuliza na sipati jibu. Sipati jibu kabisa. Aidha watekaji ni ninyi wenyewe polisi, ama watekaji ni kikundi kipi? Kwa sababu hizo juhudi za kwenda kuzunguka kanisa la Gwajima mngeziwekeza kwenye kukamata watekaji, wangekuwa walishapatikana kitambo. Wangekuwa walishapatikana. Tanzania imekuwa sasa hivi huwezi sema kweli. Bishop Josephat Gwajima ameongea kwa habari ya watu wanatekwa. Kwani ni uongo? Kwani watu hawatekwi? Bishop Josephat Gwajima ameongea kuhusu kwa watu kuuawa. Kwani kweli watu hawauawi? Si ni ukweli ameongea, si kama anachochea, achochei, bali ni ukweli, ni kitu kinachoendelea katika uso wa nchi.
Amani tuliokuwa tunaijua Tanzania sasa hivi haipo. Watu wanalia, watu wanapoteza ndugu zao. Wengine mama ndio amesomesha mtoto, mtoto amemsomesha kwa pesa za mikopo. Mama ameuza viwanja, mama ameuza ng'ombe ili asomeshe mtoto wake. Mtoto amesoma, angalau amepata kakazi, mtoto angalau ndiye anamtunza mama. Sasa ametekwa, mtoto ametekwa, mtoto kapatikana katobolewa macho, kakatwa shingo. Mama yule anaishi vipi? Mfikirie yule mama anaishi vipi? Tegemezi lake, tumaini lake lote lilikuwa ni huyo mtoto, na huyo mtoto ameuawa. Sasa mbona nyinyi watoto wenu watu wakubwa, mbona wapotei? Nyinyi watu wakubwa, nyinyi ma OCS, nyinyi ma OCD, nyinyi magavana, nyinyi maseneta, nyinyi ma MP, nyinyi wabunge, nyinyi maraisi, mbona watoto wenu hawapotei? Mbona ni watoto wa wananchi tu ndo wanapotea? Kwa nini nyinyi wenu watoto wenu hawapotei? Tujiulize maswali, tujiulize, Tanzania inaelekea wapi? Tanzania lazima haki ionekane, hata kama itakuwa itagharimu mauti, tutapaza sauti. Wenye kufa ndio tutakufa, lakini ni afadhali tufe ukweli umejulikana. Ni afadhali tuumie, haki imeonekana. Lazima, lazima. Nyinyi mmekalia viti, mnakula na watoto wenu, wanasoma watoto wenu mashule ya gharama, watoto wenu wanaenda nchi za nje kama vile wanakwenda chooni, lakini watoto wa mama mboga mboga, watoto wa wanyonge wanahangaika, wanateseka na kutekwa, wanatekwa. Lakini nyinyi mnaishi maisha mazuri ya kifahari. Wakipaza sauti mnyonge, mnyonge pia naye anapotea. How comes? Tutasema, tutasema, na kama mlivyosema Magwajima, si Magwajima, Magwajima wako wengi sana, wako wengi, Magwajima wako wengi. Tutasema, tutaongea, tutaongea kabisa, tutaongea, na lazima ukweli ujulikane na utekaji usimame katika, uondoke katika nchi ya Tanzania. Na watu kuuawa lazima kukome kwa jina la Yesu. Amen.